Bana, hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini katika siku ya leo nakuletea mambo matano ambayo yanapatikana katika harusi za Kihangaza. Bana, jambo la kwanza kabisa ambalo linafanyika katika harusi za Kihangaza ni mapokezi, na kama unavyojua Kiafrika anayempokea mwenzake ni mwenyeji, na mwanaume kawaida katika harusi anakuwa yeye ndo mwenyeji. Na katika kabila la Wahangaza basi mapokezi ya mwanaume kumpokea mwanamke huwa yanakuwa hivi. Hebu tazama.
Mtazamaji wa Simamia TV, Simamia TV leo iko kijiji cha Murukukumbo na hapa tunakuletea tukio la bwana harusi kupokea bibi harusi ili waingie kanisani kwa ajili ya kuanza ibada ya kufunga ndoa. Sana sasa ndivyo kumpokea Anet ili sasa wakapate kufunga pingu ya maisha. Sasa hatujui ni utaratibu gani ambao watautumia, ni utaratibu wa kimila kwa tamaduni za Kihangaza au watatumia nini, mimi sijui, lakini hebu shuhudia kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Naona Bwana Baraka akitabasamu kabisa na kumchungulia bibi harusi, lakini naona amempokea tayari, wanaelekea. Unaweza kushuhudia wakati huu sasa Bwana Baraka na mke wake ambaye wanaanza kufunga pingu ya maisha dakika chache zijazo. Ndivyo hivi ambavyo anatembezwa kuelekea kanisani. Mtazamaji wa Simamia TV, sasa ni wakati ambao wanaenda kuingia kanisani kwa ajili ya kwenda kuianza ibada ya siku ya leo.
Jambo la pili, mtazamaji wa Simamia TV, ni kwamba inakuwa ni lile zoezi ama ibada ya kufunga ndoa, na ibada ya kufunga ndoa huwa inategemea na dini husika, lakini leo tumeangazia katika dini ya Kikristo ambapo kijana John pamoja na Anet wanafunga pingu za maisha katika kanisa la Roman Katoliki Murukukumbo, kata Kabanga, Ngara, mkoani Kagera nchini Tanzania. Sasa hebu tazama ni jinsi gani ambavyo huwa ndoa zinafungwa huku Uhangazani.
Na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. John pamoja na Aneti, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi,
Ndiyo.
Kwa sasa, kwa sauti kabisa.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Tuko tayari.
Mwatikia ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Haya.
Mimi John Baraka Gaspari nakupokea wewe Aneti uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na nikuheshimu na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Aneti Maombi Charles nakupokea wewe John Baraka uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
John, unampokea Aneti awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Aneti, unampokea John awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Mwenzangu,
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa ajili ya Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naamini umetazama kabisa kwa ukaribu na umeenjoy kabisa zoezi hilo hapo, lakini zoezi la palo linafuata huwa ni kupiga picha, na katika zoezi la kupiga picha bwana huwa inategemea na mazingira, lakini wengi kutokana na mazingira ya vijijini na nini, wao wanaamua kutumia usafiri wa pikipiki na wanaamua kuchagua location zile ambazo wao wanazipendelea, lakini pia kuokoa gharama na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu wao wanavyojali ni kupata mke au kupata mume bwana. Lakini hii location kama unavyoona pikipiki zikitembea, nitakuwekea video clip hapa, lakini eneo la location ni eneo la kwenye mlima wa Tanzania, ambapo kwa chini yake kuna bonde ambalo linagawa Tanzania na Burundi kwa hapa Ngara. Hebu tazama.
Angalia sasa, mtaangalia na usoni baadaye.
Amna lingine?
Mnyenyuana. Ng'ae kitivi. Kama ulikuwa umemnyenyua.
Toa mkono nani?
Huyo wewe toa mkono huko nyuma wewe. Kwa kazi nyingi shusho yapo.
Mtazamaji wa Simamia TV, baada ya swala zima la kupiga picha kama kawaida, kinachofuata hapo inakuwa ni kuingia pale ukumbini, na katika ukumbi bwana kunakuwa kuna mambo mengi sana. Kunakuwa kuna kukata keki, kuna champagne, zoezi la champagne, lakini kwa huku keki zinakuwa za kawaida muda mwingine kulingana na uwezo wa mtu, lakini pia wakati mwingine watu wanunui champagne lakini wanatumia soda badala ya champagne. Hebu tazama machache tu kutoka ukumbini.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwao tafadhali. Msogelee kabisa kwa uzuri mpaka mdomoni. Taratibu, mgawane. Makofi kwao tafadhali. Asante sana, Mungu anakuona. Sababu imani ni kwamba DJ kamata. Mimi nilichokiogopa mzee, nimeona usije ukapakwa lipushaini. Ehe, hivyo hivyo. Twende kazi. Taratibu. Mama wewe vipi? Asante. Makofi kwao tafadhali. Tumia soda gani?
Pineapple.
Pineapple. Mpatie pineapple kwenye glasi. Bibi harusi unatumia soda gani? Bibi harusi unatumia Soda gani?
Pineapple.
Ah, makofi kwao tafadhali. Geukianeni, shikaneni kama vile mlivyokuwa mnataka kushikana mwanzoni. Angalianeni kwanza msije mkanyoshana kwenye pua. Ehe. Alafu urefu kidogo vile, ete. Ehe, cheka kidogo. Bwana harusi angalia isikupite kwenye pua wakati wa kuimimina. Twende taratibu. Ehe. Twende taratibu. Kwa huzuni. We. Wow, makofi kwao tafadhali. Ehe. Mtaendelea kusimama hivyo hivyo. Mzee anasema koka. Mama Fanta, leta koka na Fanta hapa. Alafu naomba glasi moja. Naomba koka na Fanta. Leta hiyo glasi. Fungulie koka mzee. Aha. Wachanganyizie. Wachanganyie kwenye glasi moja. Wachanganyie kwenye glasi moja. Asante sana. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Asante sana. Mkabidhi mama. Mkabidhi mama. Mama utakunywa ya kwako ya Fanta na mzee atakunywa ya kwake ya Coca. DJ. DJ. Naomba mama utoe kidogo uliyoweka ya Fanta unywe, alafu mpe mzee naye Coca yake iliyobaki humo. Makofi kwake tafadhali. Mpe koka yake. Makofi kwake tafadhali. Nina imani mmelizika.
Mtazamaji wa Simamia TV, baada ya kuangalia masuala ya ukumbini ndo kama hivyo, na mimi nimeenjoy, na kama nilivyokuambia masuala matano ndo nayakamilisha hivi. Sasa swala la mwisho bwana inakuwa ni kulishana au kulishanya kama wanavyotamka, ambapo zoezi hili bwana inakuwa ni sherehe ya pili, yani harusi imefanyika leo, kesho ndo hiyo siku ya kulishana, ambapo anayeongoza zoezi la kulishana anakuwa ni shangazi mtu, yani shangazi yake na bibi harusi, ambapo siku ya pili anaambatana na ugeni, ambapo wanakuja na kufanya sherehe nyingine, na wanaamini katika tamaduni za Kihangaza kwamba binti anavoolewa siku hiyo hawezi kula. Kwa hiyo siku ya kesho shangazi yake ndo anakuja kufungua zoezi la kula, na yeye ndiye anaanza kuwalisha kijiko cha kwanza. Hebu shuhudia hapa.
Asante sana DJ. Asante sana DJ. Makofi kwao tafadhali. Na vigelegele juu. La kwanza limekwisha kwamba bibi harusi hatalala njaa, ameshaanza kuwa mzoefu wa kutafuna tafuna.
Mtazamaji wa Simamia TV, mpaka hapo nimetamatisha kipindi. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa. Jina langu mimi ni Anko G, na nakwambiaje, haya ndio mambo matano ambayo yanapatikana katika harusi za Kihangaza, lakini yako mengine yanafanana na makabila mengine, lakini mengine ni unique kwa kweli. Naamini wewe mwenyewe utaacha comment yako hapa. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.